Tana mkali mwenyewe Baba Levo fundi majumba. Nipige naye story bro, inakuwaje?
Ba, mimi niko poa sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu changu kiko poa. Everything is going good. No problem. Yes.
Bwana, sasa hivi unazidi kupata madili kila siku.
Yeah, kwa sababu ni Mungu anafungua riziki, watu wanapata hela. Na lengo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kile tunachokifanya. So riziki inakuja, unasema inshallah Mwenyezi Mungu endelea kunifungulia riziki katika yes.
Leo umepata dili jipya, labda unaweza ukazungumziaje hii, sababu ni mwendelezo ambao tunaona ndani ya mwaka 2021 toka ulivyoingia Baba Levo kuna madili mengi sana ambayo umepokea. Hii unaweza kuzitangaza vipi hizi dili ambazo unazipokea kwa haraka haraka hivi? Yaani unakuwa unapata muda gani wa kuzitangaza zote kwa wakati mmoja?
Kila dili na mfumo wake. Unapochukua dili unakuwa ushajua kabisa timing yake ni ipi. Dili ya club inahusiana na mambo ya club. Dili ya Magic Builders inahusiana na mambo ya rangi. Au sio bana, dili ya soka bet inahusiana na mambo ya mipira kubeti. Kwa ni vitu ambavyo vina magepu, yani unaweza ukafanya ukatangaza rangi mchana, usiku ukatangaza club, au sio bana, asubuhi ukatangaza soka bet. That is kwa mimi naona anaweza kuhandle. It's not big deal, yes.
Wiki moja iliyoisha kama siku 4-5 hivi ulitangaza kuna baraa ambalo utaliachia. Tumeona kuna clip ambayo ulikuwa ukishare ukiwa studio na Rayvanny, lakini tukaja tukaona kama ile ilikata hivi. Hatuelewi kitu gani ambacho kilisababisha Baba Levo akagairisha ile.
Moja kati ya kitu ambacho kisababisha nikaahirisha ni kuona wasanii wakubwa wameachia ngoma zao. Kwa hiyo nikaona mimi ngoma yangu itamezwa na mimi ni ndege mjanja uficha mbawa yake, so ikabidi niweze kujizuia nisiachie kwanza, ili niache kwanza upepo upite and then baada ya hapo taachia. That is yes.
Watu walivyoona nyimbo ya Alikiba imetoka, wakaja kuona siku moja baadaye nyimbo ya Diamond imetoka. Lakini ilivyotoka nyimbo ya Harmonize tu ukatangaza balaa. Watu wakasema labda unataka kupeleka mashindano kati yako wewe na kule kwa Harmonize. Hii kwako uliipokeaje na ilikuwaje kwaje? Je, ilikuwa na ukweli wote?
Mimi kwanza Harmonize siwezi kushindana naye kwa sababu Harmonize anaga mashabiki. Mashabiki wa Harmonize ni mashabiki wa Alikiba. Alikiba asipotoa ngoma ndo anamshabikia Harmonize. Kwa hiyo Alikiba sasa hivi anatoa mangoma, kwa tutegemea kuona Harmonize akipotea. Yes.
Akipotea vipi?
Yeah, kwa sababu sema hana mashabiki. Mashabiki ni wa Alikiba. Kwa hiyo wataenda kwa msanii wao, yeye atabakia hana lolote. Yes.
Labda kwa nyimbo hii yake mpya ambayo imetoka hivi karibuni kwamba inasemekana
Ile sio nyimbo, ile ngoma yake ina matatizo mengi. Hauwezi kuipiga kwenye hadhara, hauwezi kupiga wapi. Kwa ngoma kishakuwa na mambo ya hivyo tu. Hiyo sio ngoma. Ni sasa na mimi nilivyotoa Harmo Mavi. Nilitoa ngoma ambayo najua haiwezi kupigwa popote kwenye hadhara, kwenye nini. That is yes.
kwa hiyo ile nyimbo itakuwa kwamba haina maadili.
Haina. Huwezi kuipiga sehemu kwenye hadhara ya watu na kila kitu. Utakuwa kama vile unatukana. Yes.
Alicho kusema kwamba Mange Kimambi kwamba Harmonize alikuwa anatoa nyimbo kwa kukurupuka, hii kuwa na ukweli wote.
Ni kweli. Yeah, ni kweli ametoka kwa kukurupuka sana. That is yes.
Kwamba kushindana na Diamond kulimfanyia atoe.
Uwezi Diamond Platnumz hawezi kushindana na Harmonize. Diamond Platnumz tayari yuko katika level kubwa sana. Kwa hiyo ukimshindanisha na Harmonize ni kama unamdhalilisha. Yes.
Baada ya tuzo za BET kumalizika, tulimuona Mwijaku ni mtu mmoja ambaye alishangilia sana. Tumeona mara nyingi huwa mnaongeleana sana kwa
Mwijaku ana matatizo ya kichwa. Yes. Mwijaku ana matatizo ya kichwa, alipata ajali akaumia kichwani. Yes,
ubongo ulishika.
kwa sasa mtu mwenye matatizo ya kichwa huwezi kuniambia mimi kuniuliza maswali kuhusu yeye, mtu ana matatizo ya kichwa, that is.
Yeye mwenyewe anakuambia kwamba nyimbo bora ambazo zimetoka, maneno ya Mwijaku, namba moja kwa sasa hivi ni Saluti ya Alikiba. Anakuambia kamata ni takataka.
Kwa ameshahama kwa Harmonize, yuko sasa kwa Alikiba. Si nilikwambia kama Harmonize anaga mashabiki? Hao wote ni waali.
Anakuambia kamata ni takataka.
Sawa, mwache azungumze kama ni takataka, si ni yeye utamfunga mdomo, lakini sisi tunajua kama Kamata ni mashine, video ni kali na iko pale kwenye trend, watu wanaifuatilia, unaikubali. That enough. Yeah.
Diamond yuko Marekani.
Yes, anarekodi na Wamarekani watupu.
Tunaona kina Busta Rhymes.
Huwezi kwenda Marekani kurekodi ngoma na kabu ya kabugubugu, hapana. Marekani ni Marekani watupu. Ameenda kurekodi na Wamarekani watupu. Yeah.
Neno la Busta Rhymes kusema kwamba Diamond Platnumz ni Michael Jackson wa Afrika.
Na ni Michael Jackson, na wewe unabisha. Ni Michael Jackson, that enough. Nimekuwa nashangaa sana kuona baadhi ya watu wakishambulia waandishi wa habari, wakiwatukana, wakiwasema. Hasa nimemwona Mwijaku anatukana mwandishi wa habari. I don't like that situation. Sijapenda kwa sababu hawa waandishi wa habari ndio wamempromote Mwijaku mpaka naye ameweza kupata ututudita kupata milioni 1.5, 850,000, 700,000. Sasa unaanza kuwatukana tena, komesha yake ni moja. Achaneni naye. Akiwaita msiende. That enough.
Mwingine nimeona ni Haji Manara. Haji Manara juzi amekuwa anafokea waandishi wa habari, anawatukana waandishi wa habari. Sasa kama unawafokea waandishi wa habari ambao wao wamekubrand, kumbuka kuna watu wenye muonekano ule wa Manara wako wengi sana, hata Wasafi tunaye mmoja anaitwa Zungu, au sio bwana? Lakini yeye amepata bahati, amekuwa promoted kutokana na waandishi wa habari kumuhoji na vitu kama hivyo. So unapowashambulia, au sio bwana, kwa sababu ya uoga kujua kama unaenda kufa tarehe 3 kesho, siku ya Jumamosi unaenda kufa goli 3-0 dhidi ya Yanga, unakuwa ni muhaho wako mwenyewe binafsi. So mwisho wa siku ni kwamba unaishambulia tasnia nzima ya waandishi wa habari, na ninawaambieni komesha ya mtu yeyote anayewatukana, anayewashambulia, komesha yake ni moja, akiwaita msiende, kwa sababu inaonekana kama hawa nao hata nikiwatukana kesho watakuja tu, au sio bwana? So lazima muwe na msimamo mmoja. Mtu anayewatukana, anayewashambulia, kwa sababu nyie kazi yenu ni kutangaza biashara zake, kutangaza brand yake, msiende. Mnaenda kufanya nini? Njooni kwangu kama hivi, mnakaa tunaongea Club 71, njooni kule, waandishi wa habari nitawapeni wote kadi, unakuja humu una enjoy, au sio bwana? Wote nyie nitumieni majina yenu, nileteni bana, mimi sijui Bongo TV, sijui Bona TV, Wasafi, sijui nani, wote nitawapeni kadi ili ukija kwenye klabu yetu, kwa sababu tunaamini unapokuja utakachokiona unaenda kukitangaza, na sisi ndani tumejipanga kihuduma, au sio bana? Mnakuja mna enjoy, achaneni nao, njooni kwangu, waandishi wa habari wote njooni kwangu, achaneni na hao machao wengine ambao wameshindwa kuwa wastaarabu, mnawasaidia wapate riziki, hawaelewi. Nadhani mnaelewa ninachokimaanisha jamani. Yes. So hii naongea niko very serious kwa sababu I know kwamba kuna watu wanajua Baba Levo anatania. Sipendi kuona mwandishi wa habari anatukana. Sisi huwa tunahojiana na kila kitu. Sometimes unaweza kumtania. Kumtania mwandishi wa habari is not big deal. Tole kelele, anangwa mkubwa ile. Lakini ukiona mtu anamtukana mwandishi wa habari serious, mara nitatoa siri zako, siri zako ninazo humu. Hiyo sasa unakuwa unashambulia tasnia, na sisi hatutakubali. Sisi wenyewe tuko tunasomea uandishi wa habari ili tuwe na vyeti. Kwa hatutakubali kuona tasnia inachezewa. That is. Nadhani umeitwa BT wewe? Eh? BT ndio anaitwa wakubwa ambao wana mbavu nene. Nadhani Shilole hilo haliepukiki, ameshanitumikisha sana, ni muda na yeye akuja kunitumikia. Au sawa? Kwa hiyo nieleze wazi, tunatoa ofa kwa Shilole kwa ajili ya kuja kufanya ile siku yake, ile sherehe yake ya kufunga ndoa katika eneo letu, kwa sababu tuna makumbi mengi. Tuna ukumbi kwa ajili ya club, lakini tuna ukumbi kwa ajili ya watu kuweza kukaa na kunywa na kuenjoy. Umeona vizuri. Kwa hiyo hiyo nafasi tunampa Shilole na nitamng'ang'ania kama ruba. System jinsi ilivyo ni kwamba mimi na Shilole kuna muda huwa tunahama tunaenda kula sehemu nyingine. Mnaelewa vizuri? Na tuna vyakula vipo, tunaviacha Shishi Food, tunaenda kula kwenye mahoteli mengine. That is ni system yetu. Shilole ni dada yangu, mimi na Shilole hatuwezi kugombana. Tushajaribu kugombana hata si wenyewe. Tukanuniana, mwisho wa siku tukaona, unaona message, mtu anatuma message kanukta tuke, nikaona Shilole ajipendekeza huyu. Huku ni kujipendekeza. Na mimi namjibu kanukta kanini sasa? Ah bwana, kamejituma. Kwa hiyo ni mfumo. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kugombana. Hamna mtu ataka kutugombanisha mimi na Shilole. Ni familia na uhakika 100% yeye akisikia mimi nimesaini deal kama hivi, nimesaini ubalozi kama hivi, anashangilia. Ni the way ni sasa na Diamond Platnumz. Amesikia nimesaini ubalozi, tumeomba tuweze kuingia kwenye mgahawa Club 71, amepunguza hata bei ya matangazo ili mradi tu kuweza kusupport kile ambacho mimi nakifanya. Umeelewa vizuri? Sasa angekuwa ni mtu mwingine angeweza kukasirika, Baba Levo huyu mbona anapata madili mengi, sasa atakuwa hafanyi tena kazi Wasafi, kwa sababu ukiangalia huku ukilipo unajikuta unakusanya 20 21 sasa hata
Baba Levo zaidi, lakini wakati amekosa tuzo ni moja ya watu waliosikitika sana hadi ikapelekea manong'ono ya watu wakasema, kwani Baba Levo naye si msanii, kwamba yeye hana plani za BET ama vipi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani unamuonea huruma zaidi Diamond na muziki wake kuliko wewe maisha yako.
Mtu kama Diamond ameshatuzidi mbali, kujifanya timu ndio nipambane na Diamond. Yaani mmemshindwa nyie, mnisukumizie mimi. Diamond mmemshindwa nyie, mnishirikizie mimi, eti mimi ndio nipambane naye. Mimi nakubaliana na kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Uwezo alionao, namna uwekezaji alionao, namna anavyojituma, namna ambavyo ana work hard kuhakikisha anaiendeleza sanaa yake. Amepata bahati, ameenda BET, tumemuombea na asitokee mtu yoyote akadanganya eti yeye ndo amesababisha Diamond akose tuzo. Hapana.
Au sio bwana? Zipo sababu nyingi ambazo zilizopelekea Diamond amekosa tuzo, ikiwemo tuzo ya Grammy ambayo alichukua Burna Boy. Ile tuzo ni kubwa kuliko BET. Kwa hiyo inawezekana BET wameona mambo ya aibu tu kuona huyu kachukua tuzo kubwa kule, tusipompa mtu huku itaonekana kama vile tumembania. Lakini kiuhalisia Burna Boy alizidiwa kila kitu na Diamond Platnumz. Kila kitu kuanzia kura, comment, like, misonyo, hata kutukanwa alizidiwa. Kila kitu alizidiwa na Diamond Platnumz. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba BET waliamua wenyewe kujichekecha tu kuona namna kuweza kusupport, lakini sisi hatujafa moyo. Diamond yuko Marekani, tulimwambia Diamond, au sio bwana? Nilisema chawa, sifa ya chawa mojawapo sio kumshauri bosi, ni kufuata kile bosi ambacho anakifanya. Lakini hapa nilivunja miko ya uchawa, nikamwambia Diamond Platnumz, albamu yako inapaswa iwe na Wamarekani wengi. Huwezi kufanya albamu eti imemshirikisha Davido, sijui nani nani wa Nigeria, hata Dayna Nyange anao. Kwa hiyo you need to change. Also, you need to change. Lazima tufanye ushambuliaji mkubwa, au sio bwana? So Diamond yuko Marekani na atakaa Marekani kwa muda wa kutosha zaidi ya siku 30 au 20 kwa ajili ya kuhakikisha anamalizana na Wamarekani wote. Kwa hiyo mle ndani kuna albamu ya Diamond, tutegemee Wamarekani wengi sana wako ndani ya album yake. Lakini pia gari yake Rolls Royce, au sio bwana, ya blue, nadhani mmeiona, tunaanza kuitizi ipo sasa. Diamond sasa hivi anakuwa anafanya kila mnachokisema.